Bunge mpaka leo hivi tunaendelea, ni kwanza wanaipongeza serikali. Bunge linaipongeza serikali kwa jitihada kubwa za ambazo zinaendelea kufanywa na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassani kwenye majimbo yote nchini. Tunaona kasi ya ujenzi wa vituo vya afya ilivyo kubwa, tunaona ujenzi wa zahanati nyingi vijijini, lakini pia tunaona namna ya usambazaji wa vifaa vya kutolea huduma za afya zinakwenda mpaka kwenye vituo vya ngazi ya chini kabisa. Hii inaleta matumaini kwamba sasa zile huduma ambazo wananchi kwenye maeneo mengi ya vijiji walikuwa wanatakiwa wakazipate kwenye maeneo ya mijini kwenye hospitali kubwa, nyingi zinaenda kupatikana kwenye maeneo ambayo wao wako karibu na maisha yao. Kwa hiyo kimsingi inapotokea hali kama hiyo ya utekelezaji wa wizara moja, inarahisisha wananchi kuendelea kuzipata huduma kwenye maeneo yao ya ukaribu, na kwa kufanya hivyo manake inapunguza matumizi ya gharama kubwa na kuongeza kwenye maisha. Na kwa kufanya hivyo sasa vile vile inawasaidia watu kupata muda wa kuweza kutumia huduma za afya zinazopatikana kitaalam zaidi kuliko kwenda kutumia huduma ambazo hazina uhakika, japo ni huduma ambazo wengi tunazitumia za mitishamba. Na vile vile kwa kuongeza utoaji wa vifaa tiba kwenye maeneo ya vijijini kunarahisisha pia kupunguza ongezeko kubwa la mama wanaojifungulia majumbani. Na panapokuwa panapungua kasi kubwa ya mama kujifungulia majumbani, maka tunaamini pia vifo vya uzazi vinapungua. Kwa hiyo hili ni kweli ni jambo zito na linakwenda kuondoa changamoto nyingi kwenye sekta ya afya kwenye maeneo yetu. Lakini vile vile pamoja na huduma hizo zinazoendelea kutolewa, binafsi kwa mfano kwenye jimbo langu la Kibaha vijijini, kwa kweli nina zahanati maeneo mengi ya vijijini. Nina hospitali ya wilaya kubwa imeendelea kujengwa. Nina vituo vya afya vikubwa vimeendelea kujengwa katika mazingira kila kata. Kwa hiyo inanionyesha pia na mimi kwenye jimbo langu, ukiacha hali hiyo ya kijumla ya nchi, na kwenye kata yangu na kwenye jimbo langu pia huduma hiyo inapatikana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pamoja na yote hayo, lipo hili swala zima la ukosekanaji wa madawa vituoni, jambo ambalo serikali wanalitengenezea utaratibu wa kuwa na bima ya afya kwa wote. Na lakini ni jambo ambalo linasubiri, liko kwenye michakato. Ni imani yangu kwamba itakapokamilika, na kwa sababu zahanati zote zitakuwa ziko mpaka vijijini na vituo vya afya viko mpaka kijijini, basi swala la upatikanaji wa matibabu linaweza likawa ni ufumbuzi mkubwa sana kwa jamii.
Mheshimiwa, sasa baada ya kutoa maelezo mengi sana kuhusiana na bajeti hii ya afya, labda unatoa wito gani kwa wananchi? Wananchi wangependa kuona wewe ni mwakilishi katika bunge hili, labda jambo lako la kuambia.
Kwanza ninawaomba wananchi na Watanzania wote kwa ujumla kwamba watoe sapoti kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassani. Sapoti ambayo ninaizungumza ni ile ya kumzungumzia mema na kuona kwamba ni kiasi gani anaitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kasi, lakini si tu kutekeleza ilani, ni kuwafikia Watanzania na kumaliza changamoto ambazo zinawakabili. Kwa hiyo ningewaomba sana Watanzania tumpe moyo mama yetu kwa kasi kubwa anayoifanya ya kuhudumia nchi hii na jinsi anavyoweza kutoa. Sio kwenye sekta ya afya tu, tunaona miradi mikubwa na mingi inaendelea katika, tumeona kwenye sekta ya elimu madarasa na mambo mengi yanayofanyika kwenye nchi hii. Kwa hiyo kila Mtanzania kwa kweli popote pale alipo, rai yangu ni kuhakikisha kwamba tunamsapoti mama yetu kwa kumpa kila sapoti anayoitarajia, ikiwemo maombi kwake kwa ajili ya kumpatia afya njema, lakini pia ikiwa kumsemea mema ili aweze kupata nguvu ya kuweza kuyafanya mengi makubwa katika nchi hii.
Labda wananchi wako sasa waliopo ndani ya jimbo lako watarajie nini kutoka kwako?
Mimi nishukuru kwa swali zuri hili kwamba wananchi wangu watarajie nini kutoka kwangu, kama ambavyo nimewaahidi wakati tunaenda kwenye shughuli za kikampeni kwamba sitawaangusha. Na hili ni neno ambalo nalitumia siku zote, na hata nitakapokuwa niko kwenye mikutano yangu ya hadhara nawaambia wanajimbo la Kibaha vijijini sitawaangusha. Na dalili za kutokuwaangusha wanaziona, kwa sababu nina muda sasa wa miaka mitatu katika bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa macho nina hakika wanaona yanayofanyika. Wameona kwenye sekta ya elimu, wanaona kwenye sekta ya afya, wanaona kwenye miundombinu ya barabara na mambo mengi yanaendelea, lakini wanaona pia tunavyoshirikiana kwenye shughuli mbalimbali za kijamii zile ambazo inawezekana hazimo kwenye ilani, lakini kama mbunge wao nashiriki nao na nitaendelea kuwashiriki nao katika ile kauli yangu ya kwamba sitawaangusha.
Tunashukuru sana mheshimiwa kwa maelezo yako mazuri sana. Tuna imani wana Kibaha wamekusikiliza na wataenda wanategemea makubwa sana kutoka kwako. Tunashukuru sana.
Asante, nami nawashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ya kutumia chombo chenu kuongea na Watanzania, lakini pia kuongea na wanajimbo langu.